Captain Ibrahim Traore, kiongozi ambaye anaihamasisha Afrika kuota tena. Katika wakati wa kihistoria, wakati wa kuapishwa kwa rais mpya wa Ghana, Captain Ibrahim Traore wa Burkina Faso aliibuka kuwa kiongozi aliyesherehekewa zaidi kuhudhuria, akiwa na umri wa miaka 36 kwa 2025 ni 37 tu. Mwana huyu wa malezi duni na ya kunyimwa sasa na matumaini na matarajio ya taifa zima, na kwa kweli bara zima la Afrika. Kapteni Traore amewapa Burkinabe na Waafrika kila mahali sababu ya kuota tena. Waafrika wanaona kwake sifa wanazotamani sana kwa viongozi wao: unyenyekevu, ujasiri na dhamira isiyoyumba ya kuweka watu wake mbele. Hakuna kiongozi wa Afrika leo anayelingana na haiba ya Captain Ibrahim Traore. Kote kote katika bara, jina lake linarejelea upendo, tumaini na pongezi. Wakati wa hotuba yake nchini Ghana, Captain Traore alitoa ujumbe wa kuinua moyo ambao uliteka mioyo ya mamilioni aliposema, "Tumeona mambo ya kutisha ambapo watu wanaua waandamanaji." Wakenya na wengine wengi barani Afrika walihisi uzito wa maneno hayo. Tunajua hasa alikuwa anazungumza juu ya nani. Lakini maono ya Captain Traore yanakwenda zaidi ya kukosoa dhuluma za zamani na za sasa. Alizungumza kuhusu Afrika iliyoungana wakati ujao ambapo hakuna mtu atakayetugawanya tena. Alichora maono ya bara lisilo na ugaidi, ambapo amani na usalama vinatawala na ambapo fursa nyingi kwa kila raia. Wito wake wa umoja na mabadiliko ya kiuchumi ulileta mshtuko katika bara zima na kuwatia moyo watu wengi, huku wakiwaacha baadhi ya viongozi wa Afrika wakiwa hawajatulia. Nikiwa nyumbani Burkina Faso, umaarufu wa Captain Traore hauna kifani katika kuonyesha uungwaji mkono ambao haujawahi kushuhudiwa. Wananchi waliingia mitaani si kumtaka jiuzulu, bali kutaka kuongezwa muda wake wa uraisi. Aina hii ya upendo na uaminifu kutoka kwa watu ni adimu na inazungumza mengi juu ya aina ya kiongozi yeye. Captain Ibrahim Traore sio tu kiongozi, yeye ni vuguvugu, kinara wa matumaini kwa Afrika bora. Anatukumbusha kwamba inahitaji mtu mmoja tu mwenye ujasiri na usadikisho ili kuwasha ndoto za bara zima la Afrika. Kama alivyotangaza kwa ujasiri, Burkina Faso will be great. Aliwapa Waafrika wote sababu ya kuamini kwamba ukuu uko ndani ya uwezo wetu pia. Africa will be great. Afrika inahitaji viongozi zaidi kama Captain Ibrahim Traore, viongozi wasio na uoga, wasio na ubinafsi na walioazimia kuweka ustawi wa watu wao juu ya yote. Ujumbe wake uko wazi: wakati wa Afrika ni sasa, na hakuna kizuizi kinachoweza kutuzuia ikiwa tutaungana. Sasa nikwambie, rais huyu mdogo wa dunia Captain Ibrahim Traore alifikisha ujumbe wa mwaka mpya 2025 kwa wananchi wa Burkina Faso kwa kufungua kiwanda ambacho kitashangaza Burkinabe na maazimio mbalimbali. Alifichua kuwa zaidi ya wanaume 15,000 wameandikishwa jeshini mnamo 2024 na mnamo 2025 angalau vikosi vitano vya BIR vitaundwa ili kuimarisha uwezo wa utendaji wa jeshi na kuhakikisha usalama bora wa eneo hilo. Katika uwanja wa uchumi, Ibrahim Traore alitangaza uzinduzi wa viwanda ambavyo mawe yake ya kwanza imewekwa bila kutangazwa na vyombo vya habari vya kimagharibi zaidi ya vyombo vya habari vya Burkinabe tu. Miundombinu hii ni sehemu ya mkakati wa usindikaji wa ndani wa malighafi ili kuchochea uchumi wa taifa na kuboresha hali ya maisha ya watu wa Burkinabe. Anasema, tumepata tena udhibiti wa maliasili zetu, Captain Traore alisema. Rais pia alizungumzia mageuzi yaliyopangwa katika sekta ya elimu, akithibitisha kwamba sekta zote zitapitiwa upya Kwa usimamizi bora wa mahitaji ya elimu ya Burkinabe. Kwa upande wa mahakama, alitangaza kuanzishwa kwa mahakama za kimila zinazoendeshwa na wakaguzi wa haki waliofunzwa kulingana na maadili ya asili. Mahakama hizi zitalenga kukuza haki, urejeshaji kwa kuzingatia utatuzi wa migogoro katika ngazi ya jamii. Ugawaji upya wa eneo pia upo kwenye ajenda 2025 kwa kuzingatia vigezo vya kimkakati, kiuchumi na kijiografia. Kwa upande wa mazingira, alitangaza uzinduzi wa operesheni ya mkoa mmoja shamba moja, mpango unaolenga kuimarisha upandaji miti na ulinzi wa mfumo ekolojia wa kitaifa. Katika hotuba iliyoashiria hamu yake ya mabadiliko na ustahimilivu, Kapteni Ibrahimu Traore aliahidi kuendelea na juhudi zake za kuunganisha mafanikio na kujenga Burkina Faso yenye uhuru na ustawi zaidi. Hiyo yalikuwa ni machache kwenye hotuba yake iliyojaa matumaini na azma. Alitathmini mafanikio ya 2024 huku pia akitangaza miradi kabambe ya 2025 na alitoa pongezi kwa vikosi vya ulinzi na usalama pamoja na watu wa Burkina Faso kwa kujitolea kwao katika mapambano dhidi ya ugaidi. Sasa nyota huyu wa Afrika, Rais Captain Ibrahimu Traore ametangaza nafuu kwa wafungwa kupitia kilimo. Huko Ouagadougou, serikali yake imeidhinisha sheria mpya inayohusiana na wafungwa kushiriki kwenye shughuli za kilimo. Kwa mujibu wa sheria hiyo, wafungwa wataweza kutumia muda wao kwenye kilimo, na kama watafanya kazi kwa bidii, mwezi mmoja wa kazi utapunguza kifungo chao cha miezi 3. Pia sheria hii inalenga kusaidia wafungwa kurekebisha tabia zao na pia kuchangia katika kukuza uchumi wa nchi kupitia shughuli za kilimo. Aidha, hii ni hatua muhimu ambayo inasaidia kuboresha hali ya wafungwa na pia kutoa mchango katika maendeleo ya kilimo nchini Burkina Faso. Burkina Faso ni taifa la Sahel lenye mapato ya chini na rasilimali ndogo za asili. Uchumi wake unategemea kilimo na madini, hasa uzalishaji wa dhahabu. Aidha, katika taifa hilo la Afrika Magharibi, zaidi ya asilimia 40 ya wakazi wake wanaishi chini ya mstari wa umaskini kitaifa. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.